Za mume kwa mke ni nini? Ayyama mraatun ata'at zawjaha wa ahsanat farjaha wa sama shahraha wa qamat salatiha, mwanamke yoyote ambaye atamtii mumewe katika yale ambayo aliyoyaamrisha Allah na mtume wake, mwanamke yoyote ambaye atahifadhi utupu wake katika haki za mume, mwanamke asiruhusu yeyote katika nyumba ya mume wake ambayo mume hamridhii kwa tabia na mambo yake, mume aridhii, aingie kwenye nyumba ya mume wake. Atiiwe mume, ajichunge mwanamke, asali sala zake tano, afunge somu yake ya Ramadhani. Mtume anasema dakhalatil jannata bi ayyi abwabin sha'at, ataingia kwenye pepo mwanamke huyo kwa mlango wowote ule ambao atataka yeye kuchagua. Kwa hiyo ala zauji taa, juu ya mke kumtii mume, hata kutoka nyumbani ila ni kwa idhini ya mume, sio kuaga. Wanawake wengi siku hizi wanaaga, hawaombi idhini. Nakwenda kumuona baba, yani anamuaga mume, hamwambie naomba idhini niende nikawaone wazazi, naomba idhini. Lazima iwe kwa idhini. Uzito wa idhini utaupata katika hadithi ya Mtume ambayo mwanamke mmoja katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, baba yake alifariki, akaenda kuomba idhini kwa Mtume aende akamzike baba yake. Kwa nini? Kwa mume wake alikuwa vitani fi sabilillah. Mtume akamwambia lastu ala dhalika, mimi hilo sina amri nalo. Mtume wa Mungu hana amri kumpa idhini mke wa mtu akamzike baba yake. Haya, leo wanawake hawa ambao wanakuja kukuaga, wallahi, mimi naenda harusini, mimi naenda. Kuna yale ya kawaida ambayo hakuna namna yanatokea, anaenda dukani kununua mahitaji, hii sio lazima kuombe idhini, duka liko jirani, hiyo sawa. Lakini mahala popote patakapokuwa na masafa lazima aombe idhini, na kama mume atamwambia hapana usiende, lazima atii. Hili la idhini nalizungumza kwa msisitizo mkubwa sana. Sasa njoo kwa mwanamume. Wajibu wa mwanamume katika nyumba wa kwanza kabisa ni swala alizungumza Allah, rijalu qawwamuna ala nisa, wanaume ndio qawwamuna. Aqawamu ni yule ambaye mwenye mamlaka, mwenye madaraka, mwenye amri katika nyumba ni mwanamume, na amri zake lazima ziwe tabiqatun likitabillahi wa sunnati rasulillahi. Sio amri tu berere, ni amri zinazoendana na kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lianna la ta'ata lilmakhluqi fi ma'siyati alkhaliqi, kwa sababu hakuna kumtii kiumbe katika jambo la kumwasi Muumba. Lakini yeye ndio msimamizi wa kila kitu. Kwanza msimamizi wa dini, dini ya mke ni mume. Akishatoka kwa baba yake, wali wake au wali wake, akakupa wewe, ndio umekuwa mume. Dini ya mke wako iko juu lako wewe. Sasa ibada zake, akhlaki zake, anatokaje? Hata anapokuomba idhini anatokaje? Amejisitiri au mutabarija? Ni wewe. Watoto pia msimamizi ni wewe, watumishi kama mnao, msimamizi ni wewe. Wewe ndio rais wa nyumba. Lakini leo wanaume wengi, yani urujula wetu, maana ndio wanaume huo umepungua.
Katika wajibu mwingine wa mume ni swala la anafaka, mahitaji ya kwenye nyumba ya mke na watoto ni juu la mume. Wako vijana leo wametokea, amebahatika kuoa mke anafanya kazi shekhe, basi anamwambia mke wake kwamba wewe si una kazi, kipato chako ni kipato cha familia bwana. Mmoja nililetewa kesi, mimi nikamuuliza, min aina tajidu hadhihi alkalam, haya maneno unayatoa wapi ya kwamba kipato cha mke ndiyo sasa kimekuwa cha familia? Wewe taktazilu min wajibik, unajivua wajibu wako wa kuwa ndio mwenye kulisha familia, kuitunza familia, unatoa wapi haya maneno? Nipe angalau alim min alulama aliyesema namna hiyo. Mke hata kama ana biashara za mamilioni za mabilioni, fedha zile ni zake, iwe ihsan tu ilaik, aamue kukusaidia kwamba mume wangu hali ni ngumu, kwa hiyo katika kipato changu mimi nampa, namsaidia. Labda anasema mume wangu, masuala ya mahitaji ya nyumbani niachie mimi. Mke wako wake wema namna hiyo, anaamua majukumu atabeba, ada za watoto mimi niachie mume wangu, anamsaidia mume. Lakini usifika mahala ukajivua. Ukishajivua tu ule wanaume wako, haki yako ya kuwa mume inaanza kuondoka. Katika moja ya mambo mke anaweza akaomba talaka ni pale anafaka, pale matunzo kutoka kwa mume yanapokatwa. Na yanakatwa kwa sababu gani? Kwa sababu eti yeye ana kipato. Bi Khadija huyo hapo radhiallahu ta'ala anha aliolewa na Mtume, yeye akiwa ni trilionea, sio bilionea, trilionea wa Maka. Anamiliki nusu ya msafara wa biashara wa Makureish kwenda Sham na kwenda Yemen. Kaolewa na Mtume, lakini alichokifanya ni kumwambia Mtume, mali yangu hii itumie vyovyote upendavyo kwa ajili ya Uislamu. Ndio maana Mtume hakuacha kumtaja Bi Khadija hata alipofariki maisha yake yote. Ilikuwa siku zaidi akichinja Mtume anasema hadha li ali Khadija, hii sehemu hii pelekeni kwa watu wa Khadija. Mpaka mama Aisha siku moja anamwambia, ya Rasulullah, wewe hutaacha kumtaja huyo ajuz. Anamuita ajuz kwa sababu aliolewa akiwa na miaka 40. Hutaacha kumtaja huyo ajuz. Mtume alimuijia juu akamwambia, amanat bi hinu ma kafara nasu alayhi, Khadija aliniamini watu waliponikufuru. Atani hina manau nasu, alinipa wakati watu wananizuia, na Allah amenijalia watoto wangu wote nimezaa na Khadija. Yani Mtume hajapatapo kuzungumza kwa lugha kali kama hiyo. Bi Khadija anasema sikuthubutu tena Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha, sikuthubutu tena kumtaja Bi Khadija mpaka Mtume amefariki na mimi mpaka nimefariki. Sasa wanaume tusijivue majukumu bwana. Wewe ndio wa kusotea familia yako, kula kwao, kuvaa kwao, matibabu yao, kama mna watoto mnasomesha shule, ada za shule ni juu lako wewe. Utakapopata unajua wewe, si uliamua mwenyewe kuoa? Hili ni jukumu lako, hutakiwi umsirie yeyote. Na wanaume, Mwenyezi Mungu awarehemu, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Tunajua mnavyopambana, sisi wenyewe ni wanaume tumepambana. Ulimwengu wa leo sio kama wa wazee wetu. Mkisha kula, Sheikh Talib, wazee wetu ilikuwa mkisha kula basi yamekwisha. Leo kuna ada za shule, sijui kuna matibabu huko hospitali, sijui kuna nini. Ni pressure juu ya pressure, mpaka mwanaume wengine mwelekeo unapotea. Ilia mwanamume akibeba majukumu yake sawa sawa, lile lengo alilosema Allah litaskunu ilaiha, asakina linapatikana. Awalan sakinatu nafsain, hizo nafsi mbili ya mke na mume wanakuwa na utulivu. Kama kweli mume atakuwa ametekeleza wajibu wake na mke, wanakuwa na amani, wanakuwa na utulivu ndani ya nyumba, kunakuwa na mawadda, kunakuwa na rahma, kunakuwa na baraka. Halafu sakinatul ijtimaiya, jamii inapata utulivu.
Kishki TV.
Nuru ya Dini Yako.